Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana, Juma Lokole ameweza kutupa kodi za kimbea kuhusiana na penzi la Mama Dangote na yule mpenzi wake mpya. E bana, iliishiaje ishiaje? Watu wengi walishangaa tu kuona Mama Dangote fasta fasta tayari wameshafunga ndoa ya mkeka na yule kijana, mambo yakaenda, Diamond akawa amekasirika, vurugu ikatokea pale ndani, lakini Mama Dangote yeye akawa ajali, akawa anaendelea na maisha yake kama kawaida. Baadaye ilifikia hatua Diamond Platnumz alizoea yale mazingira, alizoea yale maisha kwamba kweli mama yangu kapenda, basi ngoja nimuache, alafu tuone hapo baadaye itakuwaje kuwaje. Na kitu ambacho kilikuwa kinamsababisha msanii Diamond Platnumz anapinga ndoa ya mama yake pamoja na yule kijana ni kwamba yule kijana ni mdogo hata kuliko Diamond. Diamond amempita kiumri. Sasa mama yake anawezaje kuwa na mwanaume ambaye anaweza kumzaa, ni mtoto wake kabisa? Jambo hilo likawa linamkwaza sana msanii Diamond, akawa anabishana na mama yake na kumwambia kwamba huwezi kuishi na huyu mwanaume. Sasa hivi Juma Lokole ametupa kodi za kimbea kwamba ebana, lile penzi la Mama Dangote pamoja na mpenzi wake mpya tayari limevunjika. Juma Lokole baada ya kutupa hizo kodi akadai kwamba sasa hivi Mama Dangote anaugulia maumivu. Yule kijana unaambiwa baada tu ya Mama Dangote kumnunulia nyumba, baada ya Mama Dangote kumnunulia gari, basi yule kijana akaona ya nini niendelee kuwa na huyu kizee, na unaambiwa kijana hajataka mchezo, kampatia Mama Dangote talaka tatu. Mama Dangote amekula talaka tatu bila maelezo, jambo ambalo likirudi kwa Diamond Platnumz, Diamond alikuwa anamwambia mama yake kwamba huyu kijana amefuata tu kwako pesa alafu baadaye ataondoka. Na ukiangalia pesa nyingi sana ambazo Mama Dangote amempatia yule kijana ni pesa za msanii Diamond Platnumz. Mama Dangote anafanya kazi na mtoto wake Esma, wanauza nguo hizi za Kiislamu, vijora, wanauza mabaibui, wanauza hii mikufu, wanauza bangili za dhahabu nzuri, lakini haimaanishi hiyo kazi ya mtoto wake Esma ndiyo ambayo imemsababisha yule kijana akawa na gari, akawa na nyumba. Ni pesa za msanii Diamond Platnumz. Mara nyingi msanii Diamond amekuwa akimuingizia mama yake fedha kila mwezi. Anakuambia kila mwezi huwa ana utaratibu wa kumuingizia mama yake pesa kwenye akaunti kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Sasa Mama Dangote akawa anajinyima, anampatia huyo kinasti wake ambaye ni kibenteni wake, na yeye alimuona kama mwanaume akawa amempenda, mambo kama hayo. Lakini pia Uncle Shamte alizungumza, Mama Dangote anajisumbua tu kudeti na watoto wadogo. Yeye alikuwa ni mume wake sahihi, lakini ndo hivyo tena Mama Dangote akawa hajatulia. Uncle Shamte akaona ya nini, akaamua kuachana naye moja kwa moja. Na Juma Lokole anakuambia tayari penzi hilo limevunjika na penzi halijafika popote, na sasa hivi kijana ndo kwanza anakula maisha na watoto wenzie wa 2000. Mama Dangote ameshatemwa huko, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.